Walipofika katika mlango wa hekalu, walimkuta mlemavu, wakasema kwa jina la Yesu, simama uende. Nami sasa nimekukuta kwenye mlango wa hekalu, nimeikuta biashara yako. Nasema kwa jina la Yesu, biashara na isimame iende, cheo chako na kisimame kiende, gari lako na lisimame liende, watoto wako wewe ambaye una ulemavu wa kutokuzaa watoto, tumbo lako kilema hicho na kisimame kiende. Mimi siko kwenye upumbavu huo yani. Mimi imani ninayohubiri ni ile imani inafanya mambo Mjapani anasema kweli huyu ni Bwana. Mzungu, msomi, tajiri wa aina yoyote anasema Mungu aina hiyo niko tayari kumwabudu hivyo hivyo. Sio unainua vilema magumashi. Tuendelee kuokoka, tutafute wokovu huu ulitaka baadaye tuweze. Huu wokovu cha kwanza kabisa ulitaka wewe uwe salama dhidi ya hatari ya aina yoyote, na ufahamu kwa asili hakuna sumu iliyo kwenye hewa, iliyo kwenye chakula, iliyo kwenye chuma, hakuna kitu kilichotakiwa kukuua. Nitakusomea maandiko. Bila shaka unaweza ukawa unatafakari pamoja nami. Ni kweli hatujafika, lakini tunahitaji kupiga mbio. Kwenda mbinguni tu hivi ukiwa umechoka choka tu hivi, upo umetangatanga huko duniani, umeishi kwa mishida ya hapa na pale, umepigwa na kila kitu. Kama hapo naona sisi tumeingia kwenye ajali kama ile mbaya ambayo kila anayejua ajali anasema hii ajali hajatoka mtu. Tumetoka salama. Waovu wale wameingia kwenye ajali ndogo kuliko zile, wamevunjika, wamekufa. Hiyo walau inampa adabu msomi wa aina yoyote kusema inawezekana Mungu anayemwabudu watu hawa ni Mungu wa kweli na ni Mungu anayeokoa, ambaye hata usipokuwa na pesa kama hawa, kama zangu, hawana pesa kama zangu, lakini walau kuokolewa kwenye eneo kama hili ni zaidi ya pesa inazotafuta. Wajapani wataokoka kwa sababu wewe kununua kagari ndio baraka za Mungu. Mjapani anunui, anatengeneza. Na hajaokoka full time ni kashibara kako hapo. Hajaokoka. Unaongea injili mpaka wakute wa kijijini kwenu. Alimana kule umeenda na kasubaru, umeenda na kanini? Alfa yako, umeenda na kalfadi, umeenda na kakenta yako, umeenda unasema Mungu anabariki. Baraka za Bwana. Unahubiri injili yenye matabaka, yenye mazingira. Akina Yohana walihubiri injili majangwani, watu waliacha magorofa walienda majangwani. Tunataka tusikie vitu ambavyo viko zaidi ya magorofa tunayokalia, viko zaidi ya magari tunayotembelea, viko zaidi ya marumaru tunazoishi humo ndani. Ndio maana mimi nimehubiri, Alesa alikuwa ananikumbusha jana, sio mchungaji, kuna kuja mwaka 98, 2018, kama mzao akasema watu watakuwa wanatoka Marekani kuja kuishi hapa, kuja kusali hapa, watakuwa wanatoka Australia kama mzaa. Wakati nakusikiliza nikasema mchungaji naye aliongea vitu visivyoeleweka. Sema lakini sasa unaona watu wanafunga safari kutoka kule kuja kusali, wanafunga safari. Sema mimi nilikuwa naongea tangu zamani, nasema kule ni majuu. Marekani majuu. Eti wa mbele wa tauni.
Kama mbele huko.